Yani kama usafiri unalikwa stiwa, bila uoga unawatimbia, zako nguo unawavulia, tamu yangu najifaidia. Umepoteza hata utu wewe wa kuvaa vikuku, mwili una matobo sana, unalala popote, unalewa popote, yani upo popote. Yeah, welcome to the show.
Yo, yo, what's up? Unafurahia maisha ukiwa wapi? Welcome to the show. This is coming up next, na kama kawaida tunakuletea vichwa vya kwenda. Leo tupo na kichwa kimoja kina material ya kwenda, kina material ya kutosha kwa namna moja au nyingine. Ni ahadi yangu kwamba utakwenda kupata burudani ya kutosha, burudani ya kibabe kutoka kwenye kichwa chenyewe cha siku ya leo. This is coming up next show, na tunaanza kama ifuatavyo. Brother, mambo vipi?
Fresh as.
Wanakuita nani kaka?
Kwa majina wanaita Lex Melody Lex.
Lex Melodies.
Yeah, Lex Melodies.
Okay, unaweza kutuelezea kidogo sana kuhusu wewe?
Of course ni msanii wa Bongo Flava, upcoming artist ambaye soon as possible Mungu atakapo bless tutakuwa wote, tutaonana juu.
Yeah. Yes. Yeah.
Of course.
Tunafanya.
Oh yeah.
Okay, malengo yako ambayo yalikupelekea wewe kuingia kwenye mziki mazima ilikuwa ni nini? Aidha labda ni kuwa professional au kupata pesa au kuonyesha kipaji chako kwa jamii. Lengo lako kubwa ni nini?
Kitu cha kwanza kabla sijajua ni kipaji changu ni kipi, before kabisa nilikuwa najitafuta kwamba naweza nikakaa katika nyanja ipi, lakini nikaja kuona kwamba naweza kufiti kwenye mziki cause pia kuna baadhi ya ndugu zetu washakuwa ni wanamziki na baadaye wakaamua kuachana nao, so tunaona kama ni kitu ambacho kipo kwenye damu, kwa sababu unaweza ukawa mwanamziki lakini ukawa hauna kipaji.
Yes. Yes.
Of course kuna baadhi ya vitu vikawa vinakubeba, umeona?
Yeah.
Labda mfano mzuri ukawa na pesa, unaweza ukajipushi kuimba ujui, lakini unajipush kutokana una hela, na watu hao hawawezi kusikiliza kwamba jamaa anafanya vizuri, no, watataka kushika ile pesa yako kwa sababu naye mwenyewe yupo katika industry kwa ajili ya kutengeneza hela.
Yes.
Of course iko hivyo.
Okay. Yeah, kwa uzoefu wako ambao umekuwa nao kuanzia umeanza mziki na mpaka sasa umefikia kwenye hatua ulionao, unadhani ni kitu gani kinaweza kukufanya ukapata management? Ni kipaji au ni connection?
Vyote vinaambatana, japo kipaji na connection ni vitu tofauti.
Yes.
Unaweza ukawa na connection lakini kipaji ukawa hauna, watu ni ngumu kuweza kuconcentrate na wewe.
Yes.
Lakini pia unaweza ukawa na kipaji ukawa hauna connection, umeona? Kwa hiyo ni ngumu kujipata. Mimi nahisi vitu vyote vinatakiwa ili mradi mtu aweze kwenda mjini.
Okay. Yeah, coming up next show inaendelea na kama kawaida tupo na msanii wetu ambaye anaendelea kutupa story mbalimbali kuhusiana na mziki wake kuanzia mwanzo mpaka hapa alipofikia. Unaweza ukadondosha komenti yako kwamba ni kitu gani ambacho natamani tuendelee kukileta upande wako, lakini pia kitu gani ambacho umekiona bora kwa msanii huyo hapa ambaye anahitaji support ya nguvu, lakini pia kwa wakati huo huo anahitaji mashabiki wa kila namna. Tunaendelea na maswali kama ifuatavyo. Brother, na swali moja hapa. Kwa utafiti ambao umejaribu kufanya kwa namna moja au nyingine, unadhani soko la sasa hivi, sasa hivi ni mwaka 2024, unadhani soko la sasa hivi linahitaji nini kutoka kwa msanii?
Soko la sasa hivi linahitaji uandishi mzuri na utunzi mzuri, kwa sababu unaweza ukaandika ngoma kwa feeling zako ukahisi uko sahihi, lakini ukipeleka kwa mashabiki wakaipokea tofauti. Ushaona? Kitu kizuri zaidi ni kwamba una share idea na watu tofauti tofauti, ndio utaweza kupata kitu kizuri, kwa sababu kila ambaye ana release ngoma yake, kila anaye release ngoma yake ana release ngoma kali, maudhui makali. Kwa hiyo hautaki kurudia rudia vitu ili uweze kufikia kwenye malengo.
Yeah, au maudhui ambayo unayasemea unadhani yanatakiwa yagonge kwenye kona gani ya sasa, yani yalenge kona gani, yaguse sehemu gani ndo ngoma tunaona kuna ngoma kila siku, kuna wasanii wanakuwa trending namba moja, hawatoki pale, akitoka siku mbili siku tatu amerudi tena namba moja. Unadhani engo gani ya sasa wanakuwa wanagusa ambapo na wewe unatakiwa ufike kwenye hatua kama hizo?
Kwa sasa hivi soko kubwa limehamia kwa wanawake. Unakuta ngoma yako wewe ukiimba ikiwa ngumu sana, watu ni ngumu kukuelewa.
Kwa sababu sasa hivi wanaopenda mziki mzuri sana sana na wanaofanya mziki unaenda ni watoto wa kike. Ushaona? Mfano unaweza ukatoa ngoma yako ikiwa kali, ikiwa ina content kali, yani maudhui ya mle kwenye ngoma ni makali. Of course utaona wanawake wengi watajisnap kupitia hiyo ngoma, itakuwa inaenda viral viral hivyo. Umeona? Ni tofauti kabisa na sisi watoto wa kiume. Mtu anaweza toka isikiliza ngoma, ah, da mwanangu ngoma kali, afu imeisha. Lakini mtoto wa kike akisikiliza, akiona ujumbe umemgusa, atatamani ajisnap, atatamani, si unajua, ya afanye madoido yake. Hasa vile ambavyo wana release na yeye katika mitandao ya kijamii, ndio vile ambavyo wanazidi kukuongezea wewe mashabiki, anazidi kukuaminisha, yani watu waamini kwamba da anafanya kitu kizuri, si unajua? Ya kutokana na ile content ambayo umeimba pale, lakini pia kutokana na maudhui ya ngoma ambayo umeyaweka, labda kama umefanya video, ile picha utakaowauzia, ile image, yani kwamba ukimuuzia mtu image kali, mtu anakuwa ana feel kile kitu kama kimemkuta labda pengine, au kama akashasikia sehemu kuna kitu kimemkuta mtu, of course kwa ule uhalisia wa ile content ambayo unakuwa umeimba, naye anakuwa ana feel kama inamgusa kiupande fulani.
Tunarudi kwenye mziki wako, unafanya mziki wa aina gani? Rumba, bongo flava au unafanya mziki wa aina gani?
Kwa upande wangu mimi waga najiita kiraka, cause nikikutana na beat ya aina yoyote ile naweza kuiandikia.
Yes.
So siwezi kusema kwamba nafanya mziki fulani, ila nikikutana na beat tu aina yoyote ile ambayo nikiangalia naona hii flavor yake ni kali, of course pia naweza nikaiandikia, naandikia, nafanya kitu.
Na unafanya vitu vizuri.
Of course, yeah.
Wewe ni mbaya sana kwenye nini? Either uandishi, live performance au tunakuja kwenye upande gani? Wewe ni mbaya sana kwenye nini?
Sasa kwenye swala la kujua kwamba una ukali kiasi gani, hilo ni wanachuja mashabiki baada ya kuwa wamekusikia. Kuna wengine wanaweza kukwambia kwamba da, ukiingia sana kwenye live performance utakuwa uko vizuri.
Yes.
Lakini kuna mwingine anakwambia unapokuwa una record ngoma yako inakuwa na tone kali, melody nzuri hivyo. Kwa kila mtu anakupa mchango wake. Lakini mimi naona kote nafanya vizuri.
Kote unafanya.
Oh yeah.
Okay, katika wasanii 100 tukisema tunamchukua msanii mmoja, unadhani kitu gani kinaweza kikakufanya ukawapita wale 99 na ukachukuliwa wewe kama wewe?
Of course mimi naweza kuishi na kila mtu. Lakini pia katika mchakato mzima wa nidhamu, uzuri nimefundishwa vyema kabisa, naweza kuwa na nidhamu na sijawahi kumdharau mtu. Yeah. Na ni mtu ambaye kama tukikubaliana kweli jambo la serious kazi, tunafanya kweli kazi.
Yes.
Umeona? Siwezi kuingiza kazi na mambo mengine. Yaani kama ni jambo la kazi, niko serious na kazi kweli, tunafanya kazi, tunamaliza. And then tunaiweka mezani, tunaangalia tunaanzia wapi, tunaingilia wapi. Hivyo hivyo nahisi ndo vitu tofauti ambavyo niko navyo.
Tukiachana na nidhamu, nadhani ni nini kingine kinakubeba kwenye kipaji chako?
Ukiachana na nidhamu, kingine ambacho kinanibeba of course ni talent niliyokuwa nayo. Kwa sababu unaweza ukawa upo kwenye career ya mziki, nidhamu unayo sawa, management unayo, lakini talent yako ni ndogo.
Yes.
Inakuwa ni ngumu wewe kwenda viral sana kama wale ambao wana talent kubwa na pia wana behave vizuri kwa watu wao ambao wanawazunguka. Iko hivyo.
Yeah, kichwa kina mambo mengi sana na masuala yote utakuwa unaendelea kuyapata hapa. Section namba 2 inafuatia kutoka sasa, na kwenye section namba 2 utakwenda kupata zile akapela za kibabe kutoka kwake, lakini pia kwa wale wasanii ambao wanaokubali kwa namna moja au nyingine. Stay tuned, this is coming up next. Yeah, mabibi na mabwana, karibu kwenye section number 2 ya the Coming Up Next Show, na hapa bwana unakwenda kusikiliza zile akapela za kibabe. Kama alivyotuambia mwanzo, yeye ni kiraka na anapiga kila aina ya mziki, iwe ni rumba, iwe ni sakata na kanyaga. Twende na kwa hapa naomba nimkaribishe kama ifuatavyo. Brother, umetuambia kwamba unapiga ngoma za kila namna. Kabla hujatupa akapela kidogo, ni msanii gani kwa hapa Tanzania ambaye anakumotivate wewe kuendelea kupiga kazi mbaya?
Kwa sasa hivi ni upcoming mmoja ambaye anaitwa Daway, anafanya mziki mzuri sana na pia ana utunzi mzuri, flow zake zimekaa good sana.
Yes.
Ananimotivate kwa asilimia kubwa na ni msanii ambaye napenda sana kumsikiliza. Yeah, kwa sababu anafanya vizuri. Yeah, iko hivyo.
Okay, tupe akapela kidogo.
Nishavunjwa mbawa Ili mradi angani msipepe, nibaki chini ni wanyenyeke, ndo nakueleza haliko sawa. Walikesha wakiomba nipote, Mungu Baba akanitetea, ndo nakueleza. Ila ana blessi sagodi, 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 ndo maana nipo hapa ye. Sagodi, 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 ndo maana nipo hapa ye. Ngoma nyingine ni ya Joel Lwaga. Yeah. Kuna wakati wa kiza, mbele sioni najiuliza, mbona kama hizi shida zimekawia kuisha, katikati ya maswali nasikia sauti nani imebeba ujasiri, ikinitaka nikili, nikisema mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana. Mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana.
Ya, asante sana. Hizo zilikuwa ni akapela mbili tatu za wale wasanii ambao wanawakubali kwa namna moja au nyingine. Time hii hapa tunakwenda kusikia zile za kwake mwenyewe. Atachagua ngoma zake tatu anazozipenda, atatupa akapela kwa takriban dakika moja moja na dakika tatu za kuwasha moto kupitia ngoma zake tatu anazozikubali. Karibu brother.
Okay. Ngoma yangu ya kwanza inaitwa Nitazoea. Kwako nilivyodhania nitapata upendo, utanipata nikikosa. Umebadili nia, sio kwa vitendo, unanichiti hata ukitoka. Umechana kidonda ulichokiponya maumivu. Minapata ghadhabu kinachonitesa wangu wivu, wala sijali mipombe na kunywa mimi, kitu navuta hata ikibidi. Mimi nawe tulipeana kiapo, yani mpaka mwisho, na hai wewe naambulia mateso, na sasa unaniumiza. Mimi nawe tulipeana kiapo, yani mpaka mwisho, na yani maumivu maumivu, kidonda umenachiana, yani maumivu maumivu, kwa nini umetibua yani maumivu maumivu, kidonda umenachiana, yani maumivu maumivu, kwa nini umetibua na wewe? Umeondoka umefura na uzuri wa sura sioni tena, na ukuso umekunja, mabegi umefunga, sikuoni tena. Naona bora ungesema iliwe mapema nijiandae. Ulikuwa chanda chema, umeshindwa kuwa mwema, ndo nikatae. Mateso mapenzi tumeumbiwa tuso nacho, wenye nacho natamba wazi wazi. Mi mwenyewe nashuhudia kwa macho, tunda langu lamegwa hadharani. Na kama upendo nimejaliwa, mzigo wa kuni unanielemea, nafuta jasho mbele tembea, na iko siku atanilipia.
Yeah, tumetoka kwenye section number 2 ya The Coming Up Next na hii ni section number 3 ambapo tunakwenda kumuuliza swali lake la mwisho, lakini pia atatuambia kwa namna gani tunaweza kumfikia kupitia mitandao yake ya kijamii, malengo yake na namna ambavyo tunaweza kumsupport kufika kwenye target yake kwa namna moja au nyingine. Hii ni show ya kibabe, The Coming Up Next show, ambayo unapata fursa ya kupata kusikia kutoka kwenye vichwa vyenyewe, vichwa vilivyoenda shule. Naamini umepata kusikia mambo mengi, lakini pia umepata kusikia kipaji chake kilivyo cha moto kwa namna moja au nyingine. Brother, nina swali hapa. Baadhi ya wasanii wengi kuna stage wakifika wanaonekana kuridhika. Ukiangalia hata aina yao mziki waliokuwa wanafanya zamani na wakati huo unakuwa ni tofauti. Mziki wakati huo wanakuwa wanafanya kama kwa namna fulani hivi kujifurahisha na kulinda tu brand, lakini inakuwa haina ule uzito wa mziki ule wa mwanzo ambao uliwatoa kwa namna moja au nyingine. Vipi tukirudi kwa upande wako wewe binafsi, mpango wako ni gani? Kwamba na wewe ukifikia stage ambayo unahitaji utatuacha au utaendeleza mziki, kwamba mziki upo kwenye damu mwanzo mwisho?
Hilo swala huwa linakuja kutokana na vile ambavyo industry inaenda. Unajua mziki ni kitu ambacho kinakuwa. Ushaona? Kama zamani ulikuwa unaimba unakaza sana. Sawa. Itafika hatua utakuwa unaimba ule mziki ambao unaendana na huo wakati jinsi ulivyo pamoja na soko lake jinsi lilivyo. Ushaona? Sasa mi nadhani kwenye kubadilika, kwenye kutoka kwenye ule uzamani wa kukaza mpaka kuingia kwenye huu mziki ambao una tofauti kidogo na kipindi ambacho unakuta mtu ameanza, ni kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Yeah, mazingira jinsi yalivyo, lakini pia na vile mziki ambavyo unazidi kukua. Unajua sasa hivi mziki unakuwa sana ki-international. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda, unatakiwa na wewe ubadilike uende kwenye international. Sio tena unakuwa kwenye ile nafasi ya zamani ya kubaki tena kung'ang'ana. Unajua ukikaza sana alafu na wale ambao wanaimba vile vitu ambavyo ni vya kawaida wanaenda kuliko wewe unaikaza sana.
Lakini baadhi ya tafiti zinaonyesha kwamba msanii ukishatengeneza fan base, ukitengeneza ile tunasema kwamba umetengeneza mashabiki ambao wanakukubali kwa namna moja au nyingine, chochote ambacho unakuwa unakitoa wanakuwa wanakikubali na kukisupport, hata kama kinakuwa kina vigezo vile ambavyo tunaona the way wanakusupport. Ndio ninachokimaanisha kwa upande wangu kwamba msanii unakuta ameridhika na kile alichokipata, kwa hiyo inakuwa mziki wake just for fun, yani afanyi mziki kama alivyokuwa anafanya mwanzo, labda mziki wenye ujumbe fulani na vitu vingine kama hivyo.
Hiyo ni kutokana na mzunguko wa mziki the way ambavyo unakuwa. Sawa. Tuchukulie mfano mtoto mdogo leo hii atakaa, yani kabla, yani amezaliwa, atakuja ataongea, atatembea, si ndio manake? Atakuwa anajua kuita huyu baba, huyu mama. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, atazidi kuongeza baadhi ya maneno katika kichwa chake, na kuna maneno mengine atakuwa anayatamka vizuri, kuna mengine atakuwa anayakosea. Umeona? Ndio vivyo ilivyo mziki. Mziki pia upo hivyo hivyo kwamba kwa hatua za mwanzoni utaanza kwenye hatua za kujitafuta. Lakini ukishafikia level fulani, hiyo level tu wewe mwenyewe utakuwa unaona ule mziki wa zamani niliokuwa na uimba nikiuleta level hizi nitawapoteza wale niliowatafuta. Kwa hiyo inabidi uwape kile wanachokitaka mashabiki.
Kwa kumalizia malizia, kipaji tayari unacho, tena ni kipaji cha nguvu na tumekiappreciate. Sasa kitu ambacho unakihitaji kwa wadau wanakutazama wanakuangalia kwa sasa hivi, nini ambacho unakihitaji sana kutoka kwao, either management au unahitaji support ya namna gani?
Kitu ambacho mimi nakihitaji ni support, lakini pia katika mchongo mzima wa mziki bila kuwa na investment ya mtu wa aina yoyote huwezi kwenda. Umeona? Tena isitoshe kwa sisi vijana ambao tunajitafuta, unakuta kipato chako ni kidogo, alafu vitu vya mziki vinahitaji gharama kubwa sana. Ushaona? Kwa kiujumla hapo tunazungumzia management. Umeshaona? Japo zile zama za kusema kwamba bro nisaidie, bro si zimesha kuisha, lakini kiuhalisia mtu mwenyewe ndo anaona. Kama kuna yoyote ambaye ataona kuna kitu ndani yangu anahitaji kufanya kazi na mimi, niko sawa na tunaweza tukafanya kazi.
Yeah, tunakupataje wewe binafsi, lakini pia kazi zako tunazipataje?
Kwa sasa hivi sijaweza kurelease ngoma kutokana na changamoto za digital platform, kutokana na kutokukua na digital platform.
Nimejaribu kufuatilia fuatilia, nimeona imekuwa na mlolongo mrefu, bado ipo kwenye system inajaribu kuwekwa sawa. Lakini kwa watu ambao watahitaji kunipata kwenye Instagram natumia jina Official Lex Melody. Instagram natumia Official Lex Melody. Kwenye Facebook pia natumia Official Lex Melody. Yeah, of course nadhani kwenye digital platform hizo anaweza kanipata, lakini pia kama taruhusiwa kutoa namba za WhatsApp it's okay. Namba yangu ya WhatsApp ni 0788 17 14 83. Namba ambayo inapatikana WhatsApp, lakini pia hata kawaida mtu akinipigia normal text namjibu.
Okay. Ya, kutokea kwetu kuja kwako tulikuwa na Lex Melody, lakini pia ulikuwa na mimi Francis John, the real master, the real voice himself. Lakini pia bila kusahau nyuma ya kamera tulikuwa na director wetu Toby D himself, lakini pia behind the scene tulikuwa na Poma Boy. Hii ilikuwa ni the coming up next. Tukutane katika kipindi kijao, tunakiwasha mpaka kieleweke. See you next time.